Nifundishe kwa habari ya nguvu.
Amen.
Inakwenda kukuvusha mahali pagumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Daudi alipofika akasema huyu Mfilisti ninakwenda kumpiga. Akuchukua silaha nyingi. Sikia, Sauli alijaribu kumvika mavazi ya maskari ya wanajeshi, akasema sijawahi hii, sivijui hivi. Haleluya. Jiwe moja tu ilimwangusha Goliati.
Amen.
Nataka nikwambie, hauhitaji kujitetea mbele ya maadui zako.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hauhitaji kutumia maneno mengi mbele ya maadui zako. Haleluya, haleluya. Daudi hakuwa na maneno mengi, alisema leo Bwana anakwenda kukua mikononi mwangu. Jiwe moja tu lilimwangusha Goliati. Nataka niwaambie jioni ya leo ya kwamba dunia imeharibika, dunia ina majibu, lakini kwa jina la Yesu tumepewa nguvu. Dunia inakwenda kuona majibu kwa jina la Yesu. Wakati wakuu wa nchi wanalia, wakati mawaziri wanalia, nataka nikwambie kanisa lina majibu ya Tanzania.
Yes. Amen.
Sasa leo wachungaji wanalia.
Amen.
Haleluya, hiyo ni aibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachungaji wanatetea kwa nguvu zao ushoga. Hey. Kanisa limepoteza uwezo wa Mungu. Biblia inasema wakati Eliya amefika kwa manabii wa Baali, akisema maneno mengi. Akisema maneno mengi. Hapa kwa watumishi wa Mungu wameingia kwenye siasa. Eliya kusema maneno mengi. Alisema jikusanyeni ili tumuone ni nani aliye Bwana. Alisema tulio na nguvu, lazima tumdhihirishe Mungu Tanzania.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Watu wapange mipango yao, lakini tulio na nguvu lazima Mungu ajulikane. Akamwambia nyie msio na shida, basi Mungu. Bali ni Mungu, haina shida. Ni Mungu huyo. Kwa hiyo sasa hebu tuweke ligi bwana. Ligi ndio itaamua ni nani aliye Mungu. Bwana sasa Biblia inasema akamwambia leteni sadaka hapo. Akaweka sadaka, akasema ombeni moto ushuke. Biblia inasema walianza kuomba tangu asubuhi mpaka jioni hakuna moto. Ila akasema labda Mungu wenu amesafiri, hebu jaribu labda kumpigia simu. Yamkini labda yuko busy.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena haina shida.
Yes.
Yuko mtu mmoja tu, ndio maana nataka nikwambie, mtu hahitaji wachungaji wengi Tanzania.
Amen.
Anahitaji mchungaji huyu wa kuimarisha Tanzania, wa kuleta heshima ya Mungu Tanzania.
Amen.
Elia alikuwa ni mmoja, manabii wa Baali 430.
Amen.
Halina shida lenyewe, sema ombeni. Ombeni. Wakajichana chana na viwembe. Akasema labda amelala. Baadaye nikamwambia nikaribieni mimi.
Amen.
Mtu mwenye nguvu anatafuta mtu mmoja tu mwenye nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Familia yako imeharibika, haihitaji elimu, inakuhitaji wewe, vaa uwezo wa Mungu.
Amen.
Familia yako inabadilika.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Elia alipoitengeneza madhabahu anasema na ujulikane tu.
Amen.
Moto ulishuka na watu wote wakasema Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bila nguvu kanisa litafanya siasa. Bila nguvu kanisa litafanya siasa. Kuna mtumishi mmoja alienda sehemu akakuta kuna hao wenzetu nakuta wameweka miaza. Wameweka miaza. Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Wakristo wako upande huu na wenzao wako upande huu. Umeshawahi kuiona?
Amen.
Alipofika akachungulia, akasema ni mjini. Akamwambia mnasema Yesu sio nani? Akasema sasa mimi natoa siku tatu. Naomba mulete kipofu na kiwete. Atakayeomba kipofu akaona, kiwete akatembea, ndio Mungu. Kwa hiyo mimi nitaomba kwa jina la Yesu, niombe kwa jina la hapa.
Amen.
Nataka nikwambie tunahitaji nguvu ya Mungu.
Amen.
I Mimi maneno matupu hamna.
Amen.
Tunahitaji nguvu.
Amen.
Niko sita siku tatu nimejifungia ninamulilia Mungu. Niko tatu kavu na mshika Mungu.
Amen.
Nimekuja tu ninaweweseka kwenye Mwanza. Kama wenzani kuomba, kaanza kuomba mara kibarusi ni hakuna. Hivyo vile nasema acheni ujinga, nasema haya, wewe simama huko huko. Usinikaribie kwa jina la Yesu kiwete tembea. Wewe huko huko kipofu usinikaribie kwa jina la Yesu kipofu hona. Nani alibaki? Kimbia na vibaraka vyako. Tunamhitaji Mungu aliye hai. Zama hizi sio zama za maneno.
Amen.
Tunamhitaji Mungu anayetenda.
Yes.
Tumechoka na Mungu wa maneno.
Amen.
Tumechoka na Mungu wa maneno ambaye hawezi kubadilisha.
Amen. Amen.
Upigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bila nguvu hakuna matokeo.
Amen.
Bila nguvu hakuna matokeo. Ili uendeshe baiskeli unahitaji nguvu.
Amen.
Ili ulime unahitaji nguvu. Kwa hiyo nguvu inahitajika popote pale. Hata ujifungue unahitaji nguvu. Ndio maana Biblia inasema watoto wako tayari kuzaliwa lakini hakuna nguvu ya kuwazaa.
Amen.
Wewe unafikiri kwamba Tanzania inashindwa kuokolewa? Hakuna nguvu ya kuwazaa.
Amen.
Watumishi wengi wamekaa wanahubiri misaa. Na kuchekesha injili ya Kristo wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna gospel comedy. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kanisa, tunahitaji nguvu ya Mungu. Tunahitaji uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Zerubabeli hekalu limeshindwa kujengwa, kile kilichotokea ni nini? Bwana asifiwe sana. Zekaria anamwambia hivi, ni nini mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli unakwenda kuwa tambarare?
Amen.
Nataka nikwambie, haijalishi ni milima mingapi iko mbele yako, pokea nguvu ya Mungu.
Amen. Amen.
Nasema majaribu zito, utakuwa unapepea tu, mwingine anasema huyu amepitaje hapo?
Amen.
Kwa sababu ni nguvu ya Mungu. Zakaria alikuja akaonyeshwa maono fulani. Akaonyeshwa kuna mizeituni miwili, alafu kuna kinara cha taa, alafu kwenye ile mizeituni kuna mirija inalisha ile taa. Maana ni nguvu ya Mungu, ni mafuta, ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi Mungu mwenyewe alishawahi kuonyesha maono haya. So mimi niliona mlima mkubwa, lakini ule mlima ulikuwa ni mlima ni wa bahari, ni bahari lakini ni mlima. Ni maono ya ajabu sana. Yaani ni mlima lakini ni bahari. Alafu juu ya kule mlima kuna mwenge unawaka. Sasa kwenye ile bahari ni kana kwamba ulikuwa unachimba mafuta. Kwa hiyo kulikuwa kuna pipe zinatoka kule juu kwenye mlima wa maji unaleta. Sasa maono maana yake ni nini? Lakini Roho Mtakatifu akanifasiria akaingia kitabu cha Zakaria. Maana Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, taka sana nguvu ya Mungu.
Amen.
Biblia inasema tumtake Mungu na nguvu zake.
Amen.
Tumechoka kuwa walokole wa kawaida.
Amen.
Choka kuwa Mkristo wa kawaida.
Amen.
Utanielewa.
Yes.
Sijaona mtu anayetamani kutokuwa Mkristo wa kawaida.
Amen.
Lazima uvuke viwango.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya neema itakuvusha kwenye majaribu pamoja na kuishinda dhambi. Andika hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya neema itakufanya uishinde dhambi na majaribu. Haleluya. Dunia leo iliyoharibika, bila nguvu hauwezi ukavuka, sababu maovu yako kila sehemu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Changamoto ziko kwenye dunia hii ndio zinazidi kabisa kila siku. Sasa ili ushinde nguvu ya dhambi inayotawala dunia hii, ambayo imeharibu vijana wengi, imeharibu mabinti wengi, imeharibu jamii, changamoto ambayo tunaziona, unahitaji nguvu ya neema ikae juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tufungue kitabu cha Tito ile sura ya pili mstari wa 11 na 12. Pate mtu mmoja nisomee hapa.
Kitabu cha Tito
2:11, 12.
Neno la Mungu linasema,
Inasema,
maana neema ya Mungu
maana neema ya Mungu
iwaokoayo wanadamu wote
iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya
nayo yatufundisha kukataa ubaya
na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa kama umenielewa.
Amen.
Neema ya Mungu ndiyo inamfanya mtu kukataa ubaya.
Amen. Amen.
Inapokuwa juu yako inakufundisha, inakutrain kukataa ubaya na tamaa zote za dunia.
Amen. Amen. Yes.
Inapokuwa juu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema ya Mungu inapokuwa juu yako itakufanya uishi maisha matakatifu. Itakufanya ushinde kila takataka za dunia. Nilishasemaga hivi, watu wanalia dunia imeharibika, acha iharibike. Acha iharibike. Bwana asifiwe sana. Lakini wenye nguvu ya neema hawataharibika. Ndio maana Mungu alimwambia Elia ya kwamba nimejisafia watu wasiopiga goti mbele ya bahari.
Amen.
Dunia ikiharibika, watasalia wale waliopokea nguvu ya neema.
Amen.
Nasema hawataharibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Mabinti waliopokea nguvu ya neema hawataharibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wengine waharibike, hata vijana wengine waharibike, lakini wale waliopokea neema ya Kristo hawataharibika. Tutaikopa Injili katika jina la Yesu aliye hai. Sitasikia mtu mmoja akipigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Oh, haleluya! Vijana tuliopokea nguvu ya neema tutamhubiri Kristo mpaka kieleweke. Nasema hatutaharibika. Oh! Hata waharibika wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema ya Kristo imefunuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itatufanya kuishinda kila changamoto.
Amen.
Nipige marufuku kanisani kusema hali ngumu. Hali ngumu ya watu mbavu kabisa. Wewe, hiyo sio lugha ya mtu mwenye imani. Mimi ukitaka ushindane na mimi, usije ukaniletea habari za yaani ambazo hazina imani, za kurudirudi nyuma, sitakuwa rafiki na wewe. Yaani ile milio ya Nokia sipendagi kabisa. Napenda mtu mwenye lugha ya imani.
Amen.
Niwaambie hivi, mvua inyeje, nasema huu mwaka ndio utakuwa na watu vizuri. Yaani huu mwaka ndio mwaka wangu kula watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siwezi nikalia kama dunia inavyolia. Lazima ukatae hiyo hali, sio hali ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neema itakufanya ushinde dhambi pamoja na majaribu. Kwa hiyo unapopitia hali ngumu, kitu cha kwanza omba neema ya Mungu ikae juu yako. Kama unaandika unaweza kuandika. Binti, umepitia hali ngumu, umemwomba Mungu bado Bwana hajafanya, unaona umri unakwenda. Jawabu lako la kusurvive, la kuvuka, omba neema ya Mungu ikae juu yako. Unanielewa wewe?
Amen.
Neema ya Mungu itakuvusha. Kwa hiyo wakati wengine mabinti wengine wakianguka, wewe umesimama.
Amen.
Usicheze na neema. Mama, umepitia hali ngumu kuvuka, omba neema ya Mungu ikae juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Zakaria kwamba ni nini mlima ulioko mbele yako wewe, mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare. Kwa hiyo mlima ulioko mbele yako wa majaribu, oh, hauhitaji machozi, unahitaji kuomba neema ya Mungu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Methali ile sura 22 kwamba heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu, na neema kuliko mali nyingi.
Amen. Amen.
Nataka nikuibie siri moja, neema inazidi fedha na dhahabu.
Amen. Amen.
Neema inazidi mali.
Amen.
Yaani mtu akiwa na neema na mwenye mali, mwenye neema anameremeta hivi.
Amen.
Tunasomaje katika kitabu cha Danieli? Wakina Danieli walikataa kula chakula cha mfalme. Sasa sisi tutakula mtama. Ukiwa na neema, ukila mtama tu mambo yanakaa vizuri. Hata malaria.
Amen.
Hauhitaji kunywa maji ya dasani eti usiwe na taifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauhitaji kulala na neti eti usipake manani. Yesu akwambia usilale na neti. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema inazidi fedha. Inazidi mali nyingi, Biblia inasema.
Amen.
Unapokuwa nayo umepata vyote. Vyote viko ndani ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Shangaa wengine wanalia na pesa zao. Yaani wewe uko vizuri. Nasikia amani. Yaani buku yenye neema inazidi 100,000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
1,000 yenye neema inazidi 100,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna pito gumu mbele ya nguvu ya neema.
Amen.
Alipo unapopitia, iombe neema ya Mungu ikae juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Isaya ile sura ya 40 mstari wa 29 na 31. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna watu wanakwenda kuvuka hapa.
Amen.
Siku tano wanakwenda kuvuka ng'ambo.
Amen.
Mungu anajiuliza, wewe mchungaji akagonga bwana pumzikaje? Haujajuaga siku. Yaani mimi sipumzike kuhubiri injili. Yaani kesho niko kwenye mtaa huu, kesho niko kwenye mtaa huu, hawajaelewa. Kuna mwingine alijaribu kubipu tu akashindwa. Hawajui siri ni nini.
Amen.
Ni nguvu ya neema.
Amen.
Haleluya. Hapa nina kongamano. Nikimaliza napumzika wiki hii. Paranja ninaanza injili.
Amen.
Mimi napumzikaga wiki moja tu. Inayofuata ni injili. Yaani wiki ya kwanza nyingine niko kanisani kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wiki inayofuata paranja.
Amen.
Na huko unakuta nina kazi za watu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na paranja nilionalo mwaka huu ni kuizunguka Kagongo nzima. Mtaa kwa mtaa.
Amen.
Hiyo nguvu ipo kwa ajili wala shetani, wala simkemei shetani.
Amen.
Shetani sina shida naye mimi. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu anamwambia Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulisema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Bwana Yesu nakushukuru. Ninakwenda kuhubiri Injili. Amen. Amen. Sivunje. Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Isaya 40:29-31 inasemaje?
Nasema
Inasema
huwapa nguvu wazimiao,
huwapa nguvu wazimiao,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka,
na wanaume vijana wataanguka.
Bali wao wamngojeao Bwana
Wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu
Hey, hey.
kwa mbawa kama tai,
Watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio hawatachoka,
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watakwenda kwa miguu hawatazimia.
Amen.
Hao ni watu wenye neema.
Amen.
Watakwenda kwa miguu hawatazimia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I say, wakati wengine unapitia hali ya kuchoka, mwenye neema anapitia hiyo hali lakini ana survive.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wengine wanapitia hali hiyo hiyo, wamechoka, wamekata tamaa, mwenye neema ndio anasikia uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo wengine watazimia, lakini sio watu wenye neema.
Amen.
Pokea neema ya Bwana kwa Jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Omba neema ya Mungu ikuvushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba neema ya Mungu. Unajua mimi nimepitia pitia sana gari. Najua kuna gari ambazo nazipenda zenye four wheel. Gari yenye four wheel inapopita kwenye tope, sasa yule dereva lake anaona kwamba hiyo miguu ya nyuma ina slip. Sasa anapoweka four wheel, maana kwamba ile four wheel inaanza kuzungusha ile matairi yenyewe ya mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana lazima gari itatoka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna watu wengine wamekwama mahali. Neema ya Mungu ni four wheel ya kiroho.
Amen.
Itakuvusha kwenye tope zito.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana Daudi anasema uitoe miguu yangu kwenye matope, kwenye shimo la uharibifu, alafu isimamishe kwenye mwamba. Bwana asifiwe sana. Unapopita kwenye uharibifu, neema inakusimamisha kwenye mwamba. Ndio maana anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana Daudi alitambua neema ya Mungu iliyoko juu yake.
Amen.
Kati ya kitu ambacho nataka nikwambie kama unataka ushindi, katika vitu ambavyo Mungu amenifundisha ni kuto kujitegemea. Hata kama ninajua kitu, hata kama nina uwezo wa kitu, sitegemee uwezo wangu. Hiyo ndio siri ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jifunze kutamani neema ya Mungu ikiwezeshe kila siku.
Amen.
Ni kweli umesoma, lakini elimu yako haitatosha. Pamoja na kusoma, omba neema ya Mungu ifunike elimu yako.
Amen.
Ni kweli una ujuzi mzuri kabisa, usije ukategemea ule ujuzi. Mwambie Mungu, mimi siwezi. Omba neema ya Mungu ifunike ule ujuzi.
Amen.
Haleluya! Utashangaa wewe ni wa darasa la 7, anakuja mtu na mavyeti vyake, unapata kazi, anabaki na mavyeti yake.
Amen.
Hana neema huyo.
Amen.
Gari itaanguka. Sasa kwenye vitambi kwizo utashangaa wewe una tambi unakunguta tu mawingu unaondoka. Mtu mwenye neema huyo.
Amen.
Haleluya. Utashangaa magonjwa yanapita kila sehemu. Mtoto huyu anaumwa, huyu kikohozi, huyu sijui anafanya fanyeje. Lakini mtoto mtu mwenye neema, watoto tena wakati mwingine unasahau kuweka hata na neti. Sasa mtoto linatembea tu kwenye baridi tu ya harmonia. Mtoto limevua tu, haina hata shida, hakuna cha harmonia wala nini.
Amen.
Neema. Ndio unahitaji jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wakati wengine unakimbizana kimbizana hospitali, wewe watoto wako wanalala mstarehe, tena unakula na vyakula vya baridi kabisa.
Amen.
Aisee, usicheze na neema wewe.
Amen.
Watoto wa matajiri wenyewe, yani kidogo tu mimi nakumbuka mimi nakaa kule Kahama. Nasema mimi kwa wakati mwingine nachoka na hata siweki neno. Sasa watoto wengine wa ndugu yangu nilipokuwa nakaa, nikamwambia neti wewe, maana ni wasomi somi. Wakati mwingine kuna maji ya kisima na kunywa. Sasa wale ambao walikuwa na neti wanajifunika, ndugu yangu, yani malaria kwenda watundika. Na wakaanga vizuri. Mpaka wanaenda kulazwa. Mimi naona sema kwamba wewe kila kitu yani mimi niko vizuri. Yaani mbu wanakuwa wanashiba mpaka anasa. Yaani mbu anakula mpaka anasasa.
Amen.
Wala niko simbani. Alafu ngoma inadunda.
Amen.
Hiyo ndio neema nayokuambia jioni ya leo.
Amen.
Ina nguvu kuliko fedha.
Amen.
Ina nguvu kuliko akili za dunia. Ina nguvu kuliko madawa yote unayoyajua.
Amen.
Ukipokea wewe ni mtu mwingine. Ukipokea wewe unakwenda level nyingine.
Amen.
Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikwambie mtumishi wa Mungu, hata kama nakuibia siri hii, haijalishi umeanguka kwenye dhambi, wewe nikwambie, ipo neema ya Mungu ya kukunyanyua.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nazungumza hivi kwa sababu kama hujapitia maanguko, unaweza kuwa nikaona. Mimi Wewe kuanguka. Ndio maana nakwambia hivi, haijalishi umeanguka, omba neema ya Mungu ya kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itakuinua. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwenye haki huanguka mara saba lakini anaondoka.
Amen.
Usije ukakata tamaa. Wewe nikwambie, kuanguka sio kama wewe sio mwana wa Mungu. Nasema mimi sihubiri injili ya dini mimi hapa. Maana nimeitwa kuwaleta watu kwa Kristo.
Amen.
Unajua maana ya Jubilee? Haleluya. Nataka kujua maana ya Jubilee. Soma kitabu cha Isaya sura 60. Ndio Jubilee nilipewa hapa. Inaitwa bila kusema Jubilee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kusoma Isaya 60 anasema Roho wa Bwana yu juu yako sababu amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyeanguka anainuka tena. Ndio huduma niliyopewa.
Amen.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unajua mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi ulianguka, nataka nikwambie, omba neema ya Mungu ikae juu yako.
Amen.
Usije ukaficha dhambi yako mbele za Mungu.
Amen.
Katika kitu ambacho ninakufundisha, kama unataka kupenya, haijalishi umeanguka, wewe unajua mwenyewe. Jifunze kumweka Mungu moyo wako wazi mbele za Mungu.
Amen.
Mwambie Baba, kuna hili linanishinda, nahitaji neema yako.
Amen.
Hakuna kitu ambacho Mungu anapenda sana kama kuwa wazi mbele za Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Kuweka udhaifu wako peupe mbele za Mungu. Unajifungia kwenye chumba wewe mwenyewe. Unahitaji neema ya Mungu, unamwambia Baba, kuna tabia imenishinda, nahitaji nguvu ya neema ya kushinda hii tabia.
Amen.
Nakupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, ipo neema ya Mungu itakuja juu yako. Utashuhudia kuna nguvu ya kushinda ile tabia. Mwana mpotevu yeye alipoondoka kwa baba yake akaanza kulisha nguruwe. Sio kwamba kuondoka kwa baba yake alipoteza sifa ya kuitwa mwana. Alikuwa ni mwana lakini ni mpotevu. Kwa hiyo wewe kuanguka sio kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Nataka nikuibie siri moja. Wewe bado ni mwana wa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Cha kufanya unatakiwa utumie nafasi yako ya wana kumwendea baba yako. Yule mwana mpotevu alitumia nafasi ya wana kumwendea baba yake.
Amen.
Nasema kudadadeki, wanasema kudadadeki.
Amen.
Vijana. Sema nimechoka kulisha nguruwe. Sawa, mimi nimetamani mali za baba yangu, lakini mimi bado ni mtoto. Ubila utaondoka. Ngoja nikwambie, Yesu alipotufanya kuwa wana wa Mungu ni jambo kubwa sana. Wewe leo ukimkosea baba yako, kama unaitwa Omari Juma, umemkosea baba yako, jina lako litabaki kuwa Omari Juma tu.
Amen.
Sasa ni kwa sababu watu hawajatambua. Tumia hiyo nafasi, mwambie Baba, mimi ni mtoto wako, kuna mahali nimekosea, kuna mahali nimeanguka, nahitaji neema yako. Kwa hiyo nikwambie, hakuna mtoto, hakuna baba ambaye hawezi kumhurumia mtoto wake. Sasa kama mnanielewa, hayupo. Unajua kuna upendo kwa watoto. Jinsi wewe unavyowapenda watoto wako, hivyo hivyo na Mungu anakupenda hivyo hivyo. Yule baba alikuwa anakaa mlangoni kila siku. Ni kweli mtoto wake ameondoka, ameenda nchi ya mbali, lakini kila siku alikuwa anatamani arudi. Ni kweli kuna mahali umeanguka. Hivi unajua ni nini? Baba yako anasubiri umwambie kwamba baba, aka kakosa aka kananisumbua, naomba unisaidie. Wewe jifunze kumwendea baba yako. Biblia inasema yule mwana alipochukua hatua akatambua kwamba mimi sio kukaa hapa. Wewe sio kukaa na kifungo cha dhambi. Sio. Tumia nafasi ya wana wa Mungu. Biblia inasema akaondoka. Baba yake alipomwona yuko mbali, unajua nini kilichofuata? Alimkimbilia akamkumbatia. Biblia inasema akambusu. Nataka nifundishe kitu hapa cha muhimu. Yule mwana alikuwa analisha nguruwe. Biblia inasema kwamba alikuwa kwenye shamba la nini? La nguruwe. Unajua shamba la nguruwe? Maana kwamba sio nguruwe mmoja. Yule jamaa alikuwa na kitimoto wa kutosha. Maana ni shamba, sijui ilikuwa ni ekari 10, sijui. So, Biblia inasema shamba.
Amen.
Maana walikuwa ni wengi. Yule mwana mpotevu, mimi kwa akili zangu ninajua alikuwa amechakaa. Nani anajua harufu ya nguruwe?
Na anajua harufu ya nguruwe ni mbaya. Lakini baba hakumuonea kinyaa. Mungu hawezi kukuonea kinyaa kwa sababu umetenda dhambi. Wewe nikwambie, nikuibie siri moja. Atafurahi pale utakapompelekea kwamba baba, nahitaji msaada. Yule baba akujali nguo zimeharibika, alimkumbatia mtoto wake. Nafikiri yule baba alikuwa na suti nzuri, akujali suti lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Kwa hiyo usije ukaficha dhambi yako. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yule anayezitubu atapata rehema.
Amen.
Mahali palipo na rehema, huruma na neema inapatikana.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hiyo ukitaka kushinda dhambi yoyote inayokutesa, jifunze kuiweka wazi mbele za Mungu.
Amen.
Ile dhambi, Biblia inasema kwamba kitabu cha Waebrania kwamba tujiepushe na dhambi tuzingae kwa wepesi. Ile ambayo inakushinda ndio kumpelekea wa kuipeleka msalabani. Biblia inasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka kule jangwani, na mwana wa Adamu atainuliwe vivyo hivyo, ili kila mwaminiye awe na uzima milele. Taifa la Israeli lilipotenda dhambi, nyoka walitokea kwa kuwauma. Alafu Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Kila aliyemtazama yule nyoka wa shaba alipona. Sasa nyoka wetu wa shaba ni Kristo aliyewekwa msalabani.
Amen.
Unaposema Yesu, kuna tatizo hili limeshinda, kuna tabia imeishinda, na utazama msalaba, aisee, kuna kitu kinatokea.
Amen.
Unajua mimi na tabia moja, ukikuta ninaona ni kama mjini. Wala mwambiaga shetani, matatizo yangu yote, hebu angalia huu msalaba huu. Haleluya, tutakuja kuingia kwenye hiyo somo kuhusu nguvu ya msalaba kwenye hii somo hii. Kuna kitu Mungu atafanya juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo mjifunze kumwendea Mungu na kuomba neema yake kwa kila jambo lililokushinda kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni dhambi, iwe umeanguka, iwe ni kwenye familia, iwe ni changamoto yoyote, mwambie Mungu ni baba yako.
Amen.
Ndio maana Yesu alifundisha sana. Bwana asifiwe sana, kwamba sali Baba yetu wa mbinguni. Kuna wakati kumwendea Mungu kama baba. Unapiga tena Yesu alisema jifungie chumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Ita baba kama unavyozungumza na baba yako, zungumza na baba yako, uwe wazi.
Amen.
Kama ni uzinzi mwambie Bwana, aisee, hapa baba nimefeli.
Amen.
Kama ni uongo mwambie baba, hapa nimefeli, na kuhitaji wewe, nahitaji neema yako.
Amen.
Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kuanguka bado unayo haki ya mwana wa Mungu.
Amen.
Ila ni kwa sababu hujatambua, hujawa na maarifa. Unajua shetani anamteka mtu ambaye ana maarifa. Nitakuja kufundisha hiyo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yamkini umeenda mbali na baba yako. Maana kuna ushirika umeondoka. Ukiomba neema ya Mungu itakurejesha tena. Haleluya.
Amina.
Baba yako atakukumbatia tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninapowaambia hapa, nilikuwa ni kijana mbaya sana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kusoma ile Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Hebu tusome. Haleluya.
Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza
Biblia inasema,
inasema
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Kristo mwenye haki. Unasikia hapo? Kwa hiyo mtu anaweza kaanguka. Na mimi ninavyojua huwezi kusimama bila kuanguka. Mimi mpaka nimekuwa mchungaji mieleka ya kutosha. Ndio maana nataka nikwambie usije ukakata tamaa. Natoka kanisani kama hapa na disco kwenye matata ya na mimi nimo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini sana katika nguvu ya neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukianguka, ipo neema ya kuinuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Usikubali kuendelea kukaa. Yaani umeanguka umeenda kulala hapa. Unapopiga mweleka na wewe amka hapo hapo. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Tunapigana na ufalme wa adui.
Amen.
Tunapoingia kwenye vita, shetani anapiga na wewe unapiga. Usifikiri wewe unapiga tu.
Yes.
Na shetani anapiga. Soma kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mikaeli akapigana na yule joka na yule joka akapigana nao.
Amen.
Umeshawahi kusoma?
Amen.
Kwa hiyo shetani alipigana na malaika Gabrieli, Mikaeli, na Mikaeli akapigana naye.
Amen.
Sasa kama shetani alipigana na Mikaeli, wewe ni nani?
Amen.
Kwa shetani na yeye atapiga. Kwa hiyo usiruhusu shetani akakupiga tu wewe upo tu akakuonea. Piga na wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Oh, haleluya! Akikupiga mtama, inuka na wewe piga mtama.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nilikuwa nazungumza haya. Watu wengi wanaoanguka huwa wanakata tamaa. Sema mimi ni hivi hivi. Basi wewe sio hivi hivi, bado unayo mamlaka ya kushinda. Kwa hiyo nikwambie, ili mtu ashinde. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme kitu hapa. Tunaposema kwamba mtu ni shujaa, kwanza na makovu mengi. Unapoona mtu anaitwa komando, si mnaangalia hata hizi movie. Komando kama komando lazima awe na makovu. Kwa hiyo usiangalie makovu ambayo shetani amekupatia. Wewe ni kusimama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mpaka kieleweke.
Yes.
Haijalishi amekupiga ngumi, songa mbele, simama, songa mbele.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Daudi alikuwa ni jemedari lakini alikuwa na makovu.
Amen.
Alikuwa hakuna mpambanaji asiyekuwa na makovu.
Yes.
Sasa kuna mtu mwingine ashapata makovu, shetani anaanza kumhubiri. Katika vitu ambavyo nimejifunza sana, nishakataa shetani kunihubiri. Tena kunihubiri kwa habari ya udhaifu. Shetani anatumia silaha hii, niwaambie. Ulianguka, shetani ataendelea kukuhubiria injili hiyo hiyo. Mwambie shetani pumbavu, utazame msalaba. Pumbavu kabisa shetani, alitukana shetani, pumbavu kabisa.
Amen. Amen.
Anakuonyesha yale ya zamani ili uendelee kumnong'onea, mimi sio mwana wa Mungu. Yaani wanaoenda mbinguni ni wale, na wenyewe wanafanyaga hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo, haijalishi umepitia jaribu kiasi gani, haijalishi umeanguka kiasi gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Stefano alikuwa amejaa nguvu ya neema, walimpiga mawe lakini alisaidia. Yamkini kuna mawe ya maneno kwenye ndoa yako. Ndugu yangu, hapo ndio penyewe. Hey. Bahati nzuri umeingia kwenye familia, alafu hujapatikana kupata mtoto. Mawifi. Unaanza kumwambia kaka, sio watu mwingine. Na mama anasema kama nahitaji mjukuu. Kwa mimi Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maneno ya watu. Nimepigwa sana mawe pale kwenye huduma. Unaona kajamaa kanadunda tu. Tena wewe nawe kioo kikono unaona nisema alikuwa ndio kusalimia na kununua soda. Haleluya. Biblia inasema Stefano alipigwa mawe, lakini alikuwa macho yake yalitazama mbinguni. Wakati wakipiga mawe, yeye anaona mbingu zimefunguka. Kuna maneno ya kukatisha tamaa. Hayo ni mawe yanakuja. Una huduma, kuna maneno yanakuja, jiwe hilo ndugu yangu. Mwingine anasema, kama ni hii kuimba kwaya kwa heri. Kwenye kwaya kuna maneno, kuna mawe hayo. Nasema hayo, mwingine anasema kuna mwingine aliambiwa kama anaimba kama chura. Akaacha na kuacha. Jiwe hilo. Anachezaje? Yaani hata hana shape ya kucheza. Yaani ni kama mti. Sasa umeambiwa kama mti unasema, kama mimi kama mti. Basi kwaya yenu kwa heri sasa. Wewe waambie kama mti nacheza kwa Bwana. Unasema mimi ni mti lakini yupo mtu aliyenipenda pamoja na kuwa mti kwa jina la Yesu aliye hai. Ngoja nikwambie, tambua upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu kuna wengine Yesu alitupenda jinsi tulivyo. Mimi Yesu alinipenda na ufupi wangu hivi. Hauna shape, Yesu alikupenda hivyo hivyo.
Niko single. Bwana ananipitia kwenye kikombe ambacho hakijawahi kutokea. Na nikaanza. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaenda kuangalia. Mama amebeba vitu vyote ameondoka. Sasa ngoja sasa nipike. Sufuria kumbe ameniachia utoboka. Kuangalia vitu vizuri vyote havipo. Maneno. Ndugu yangu, maneno mtaani. Yaani mimi wana maneno. Mimi na toroli langu nasema kwenye vyombo. Nasema Yesu anaokoa.
Amen.
Sina shida. Wala tena najisikia raha. Wanaongea maneno tu wakiona huyu mchungaji sasa huyu mtu wake ameondoka. Mimi kabisa. Yaani hapo nawaza kwenye ule mtaa ule. Nitahubiri injili. Na nikifika kweli ni fire kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikifika kweli sitanii. Na chapa injili yenyewe.
Amen.
Ongea maneno mpaka umechoka. Wenyewe unaanza kusema aisee, huyu mchungaji ana imani huyu. Nikwambie. Acha kuseme vibaya afu baadaye wanyoshe wenyewe. Usikatae watu wasikuseme vibaya. Wewe acha waseme maneno yote yaisha, afu baadaye yakishaisha watanyosha wenyewe. Oh, haleluya. Nataka nikwambie kwenye mtaa wameshanyosha wenyewe. Wamesema sio huyu mchungaji huyu. Hatujawahi kupata kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiogope mawe. Kuna mwimbaji mmoja alisema, nisikia anasema hivi. Wakati mwingine usiogope mawe. Wakitumia mawe hayo yabadilishe ujengee msingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anasema kanisa gani mbali na mama mchungaji na manenda huko. Kwani wewe ni Yesu? Kwani wewe ni Yesu? Haleluya. Yesu akiondoka ndio nitakuwa na shida. Lakini mwanadamu kabisa ambao kesho analia parapanda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nikwambie jioni ya leo. Sidhani umeanguka wapi, sidhani umepitia wapi. Kilichomuinua Samsoni ni nguvu.
Amen.
Nimalizie hapo. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, alianguka.
Amen.
Wewe unaona umeanguka. Nazungumza kwa sababu mimi nilipitia mieleka mpaka kanisani nikatengwa. Yaani na ushuhuda mkubwa sana. Sisi kama wewe hujawahi kutengwa. Samsoni alikuwa na nguvu. Aliweza kuua simba na vitu vingine. Lakini kafika mahali alianguka. Wafilisti wakamkamata, wakamfunga, wakamtoboa na macho. Wakaanza kusaga ngano yao. Biblia inasema siku moja Wafilisti wakasema ngoja tufanye sherehe na Samsoni atufanyie mchezo. Nataka nikwambie usicheze na nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa nayo magereza yanakwenda kubomoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Biblia inasema walimnyoa nywele. Hapo akasahau kwamba zinaota.
Amen.
Unajua kuna mtu anaweza akakufanyia fitina kumbe Mungu anafanya mpango mwingine.
Amen.
Biblia inasema kwamba zile nywele zikaanza kuota, Wafilisti hawana habari. Wale kufukuza kazi hawajui kwamba kuna mpango mwingine Mungu anafanya.
Amen.
Hawajui. Wafilisti wanaendelea kumshangilia kumbe zile nywele zinaota. Walipofika kwenye hukumu, Biblia inasema hivi. Samsoni akuomba macho. Nataka nikwambie kuna vitu vingine usiviombe.
Amen.
Akuomba macho, Mungu naomba nirudishie macho yangu, hakuna. Alisema hivi, Mungu naomba nipatie nguvu mara hii mara moja tu. Samsoni aliomba nguvu.
Amen.
Oh, haleluya. Aliomba nguvu, Biblia inasema ile nguvu ya Mungu iliposhuka, akakamata nguzo zilizoshika ile jengo akalinyanyua. Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi, wale aliowaua Samsoni kipindi ana macho hawakuwa ni wengi, lakini wale waliouawa kipindi ana macho walikuwa ni wengi. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kipindi kile wakuu wa Wafilisti walikuwa wako kwenye ile nyumba, walikuwa wamejazana tu. Kwa hiyo Samsoni alipata fursa ya kuangamiza kwa sababu yeye alipaka mafuta ili awaue Wafilisti.
Kwa hiyo Biblia inasema alishika ile nguzo akanyanyua. Aliponyanyua wote wakafa wote. Nguvu ya Mungu inapokuwa juu yako, lazima malango yatabomoka, lazima magereza yatatetemeka.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Iliposhuka ndani ya gereza, oh, wakina Petro walikuwa wamefungwa minyororo, minyororo iliachia yenyewe.
Amen.
Yamkini walikuwa wanawaza funguo, lakini nguvu iliposhuka, maandiko yananiambia vifungo vikakatika, milango ikafunguka.
Amen. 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 Yes.
Nataka nikwambie jioni ya leo, ipo nguvu inashuka juu yako.
Yes. Amen.
Kama kuna vifungo vinaachia, kama kuna magereza yanafunguka, oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema ngome zinakwenda kuanguka.
Amen. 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 Yes. Amen.
Oh, zinaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama mahali ulipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haijalishi umeanguka wapi, haijalishi kuna ngome kiasi gani, haijalishi kuna kitu kinakutesa. Mimi sijasema ulianzaanzaje kwangu. Hiyo sio kazi yangu. Ila mimi ninachokijua ya kwamba ipo nguvu. Oh, ipo nguvu.
Amen.
Ilibadilisha Zakayo, ilibadilisha Paulo. Na mikono yako mahali ulipo, ongeza hiyo muziki huko. Haleluya. Nyosha mikono yako mahali ulipo. Nyosha mikono yako mahali ulipo juu kabisa. Alafu funika macho yako. Nataka watu ambao wenye kuhitaji nguvu. Unajua ili nguvu ije ni pale ambapo utajenga shauku ya kupokea. Kama hujajenga shauku ya kupokea, hautapokea. Biblia inasema hivi, heri wenye njaa na kiu ya haki, hautashibishwa. Jenga kiu ndani yako ya kupokea. Wakati ukinyosha mikono yako juu, jenga kiu ya kupokea. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Na mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, unanijua kwa majina yangu.
Ee Bwana Yesu, unanijua kwa majina yangu.
Jioni ya leo, Bwana Yesu, ninaomba rehema mbele zako.
Jioni ya leo, Bwana Yesu, ninaomba neema mbele zako.
Ninatubu popote nilipokosea.
Ninatubu popote nilipokosea.
Bwana Yesu, niko tayari sasa, niko tayari sasa kurudi kwako.
Bwana Yesu, nipo tayari sasa, nipo tayari sasa kurudi kwako.
Nilikuwa nimeenda mbali na kuyafanya mapenzi yako.
Nilikuwa nimeenda mbali.
Sasa Yesu, ninakubali kurejea kama mwana mpotevu.
Sasa Yesu, ninakubali kurejea kama mwana mpotevu.
Jioni ya leo sihitaji vitu vingi, ninahitaji nguvu yako.
Jioni ya leo sitaki vitu vingi, ninahitaji nguvu zako.
Sema jioni ya leo ninahitaji kitu kimoja tu, nguvu yako Yesu.
Jioni ya leo nahitaji kitu kimoja tu, nguvu yako Yesu.
Asante kwa sababu umenisikia katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu umenisikia katika jina la Yesu.
Amen. Ukinyosha mikono yako hivyo hivyo, nyosha mikono yako hivyo hivyo juu kabisa.
Amen.
Karaboshataraboboshekerebobo. Kuna watu wanainuka hapa, kuna watu wanainuka hapa, ndiyo, kuna watu wanainuka hapa. Huku ukiendelea kuomba, ukimwambia Yesu akupatie nguvu, wewe ninajua ni wapi ulipokwama, unajua ni wapi ulipokwama kihuduma au kiroho, unajua ni wapi ulipokwama. Endelea kuomba nguvu katika eneo hilo.
Yes.
Kama kuna dhambi imekushinda, endelea kuomba nguvu katika eneo hilo. Kama ni kwenye uchumi, kama ni kwenye ndoa, popote pale, endelea kuomba nguvu ya neema ya Mungu juu yako. Hiyo eneo hilo. Robo sete rebo sanda rababa. Riko raba sete rebo sanda rababa.
Oh, asante Yesu.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru.
Oh, hallelujah.
Asante jioni ya leo kwa sababu uko hapa.
Wewe ni Bwana.
Asante Roho Mtakatifu, uko hapa jioni ya leo.
Wewe ni Bwana, unaenda kwa Bwana.
Ile nguvu ya Pentekoste uko hapa jioni ya leo.
Amen. Amen.
Unakwenda kuwajaza watu sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ulishuka siku ya Pentekoste.
Baba, nipo mbele zako mtoto wako.
Sasa kuna watu wanainuka mahali hapa.
Ninahitaji neema na nguvu ya kusimama kwa upya, e Bwana.
Kuna watu wanapokea nguvu sasa. Kuna watu wanapokea neema.
Mahali popote pale Mungu panahitaji nguvu yako, e Bwana, ya kusimama kwa upya.
Robo sekerebo sata. Riko rebo sendere sata. Rama sekere bobo.
Tunahitaji nguvu yako, e Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Tunahitaji nguvu yako, mfalme wa amani.
Ninaita nguvu, ninaita nguvu.
Yesu, ili tuweze kusimama, tunahitaji nguvu yako Yesu.
Ninaita nguvu, ninaita nguvu. Ile nguvu inaingia kwako sasa.
Wewe Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nguvu ya kuinuka.
Baba,
Pokea nguvu ya kuinuka. Pokea nguvu ya kuinuka.
nipe nguvu ya kusimama tena.
Pokea uwezo. Pokea nguvu ya neema.
Oh,
Pokea.
Nguvu kwenye huduma, nipe nguvu kwenye kuhubiri, nipe nguvu kwenye kuomba, nipe nguvu kwenye kukutumaini Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Robo sekerebo satara baba. Ripo sekerebo satara baba. Kuna mtu hapa ana watoto wanakusumbua, umezaa watoto wanakusumbua. Inua mikono yako mahali ulipo.
Oh,
Watoto wako hawana adabu na kusumbua. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema pokea neema katika uzao wako.
Baba, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji nguvu yako
Rapasaka rabosene riposekerebo saka. Nasema pokea neema. Watoto wako hawatakuwa makahaba, watoto wako hawatakuwa majambazi, watoto wako wanakwenda kuinuka mitume, watoto wako wanainuka wachungaji, watoto wako pokea. Kuna neema watu wanapokea kwenye uzao. Raposakaramasaka. Nimeona kuna wakina mama hapa, kuna operation inaendelea. Endelea kuomba kwa nguvu. Kuna wakina mama hao wenye mimba, sogea mbele hapa. Rapasakarabababa. Endelea kumlia Mungu. Hao wakina mama nisaidie kuleta hapa.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana ananiongoza, pokea neema kwenye uzao wako. Oh, pokea neema kwenye uzao wako. Oh, pokea neema kwenye uzao wako. Oh, pokea neema kwenye uzao wako. Uzao wako kabarikiwe katika jina la Yesu. Uzao wako, nyosha mikono yenu juu. Rapasaka. Rikosekerebo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema, nyosha mikono yenu juu.
Unahitaji nguvu. Hebu sogelea huko mbele, usikae huko.
Ninakataa operation juu yako.
Unamhitaji Mungu pata nguvu ya neema.
Nakataa operation juu yako. Katika jina la Yesu. Pokea neema kujifungua.
Oh, haleluya!
Pokea neema kwa kujifungua.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia nguvu ya neema ndani yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pokea neema katika uzao wako. Pokea neema kwa jina la
Nguvu ya neema inasimama juu yenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea nguvu ya neema.
Tunaachilia nguvu juu yenu jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako. Kila kilichoingia ndani yako ninakipiga kwa nguvu ya neema. Tunaharibu makao ya adui yaliyokuja kinyume na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Ukapokee neema, ukapokee nguvu, nguvu ya uzazi, nguvu ya uzazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kinachoharibu nguvu ya uzazi ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakipiga.
Katika jina la Yesu Kristo ninafuta kazi zote za shetani juu yako.
Yes, by power, by force, by power, by force.
Jina la Yesu Kristo. Baba Mungu,
This is the power of the Holy Spirit.
natamka neema
This is the power of the Holy Spirit. I command it right now.
mtoto anayezaliwa anakwenda kukutumikia kwa jina la Yesu Kristo.
Receive, receive right now. Receive right now. Receive the healing. Receive in the name of Jesus. Receive.
Wewe mtoto unanisikia?
Oh, Holy Ghost. Oh, Holy Ghost.
Nazungumza na wewe,
Oh, Holy Ghost. Oh, Holy Ghost.
nazungumza na wewe mtoto.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninang'oa misingi yote, ninang'oa milima yote iliyopanga kuharibu mimba yako, iliyopanga kuharibu uzazi wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya uumbaji ndani ya tumbo lako, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hautakuwa kawaida, hautakuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Shika tumbo lako Baba, katika jina la Yesu natamka neema juu aliyopandwa kwenye ujauzito, natamka neema kwa jina, nakataa operation,
Hakuna kitakachoharibika. Ninaamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, adui ambaye amejiwekeza ndani yako, nguvu ya kumng'oa katika jina la Yesu. Toka na wachia adui. Achia, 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 achia tumbo lake, achia, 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 achia tumbo la uzazi katika jina la Yesu.
kila mipango ya shetani, achia neema yako katika jina la Yesu Kristo. Achia neema yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia mizimu ya ukoo, toka na wachia, toka na wachia, haya, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, akawe huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakwenda kuachia nguvu.
Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Kila mwenye mtoto, kila mwenye mtoto kipaumbele,
Hii ni nguvu ya uzazi, hakuna kitakachoharibika kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kila mwenye mtoto kipaumbele.
I command by the power of the Holy Ghost, receive the power of deliverance in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila kilichopangwa hakitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba neema yako sasa, kila kipaumbele
Ninaiomba nguvu ya uwezo, ninaomba nguvu na uwezo juu yako, vikaingia ndani, nguvu ya Roho Mtakatifu ikakae juu yako katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Naomba neema sasa,
Ukombolewe kwenye mateso, ukombolewe kwenye machozi katika jina la Yesu.
tunaomba
Hautalia tena,
Juu ya huduma yake kwa jina la Yesu Kristo,
Adui alitamani kupitiliza siku zako, adui alitamani kupitiliza miezi yako, nami ninaamuru nguvu, nguvu ingie ndani katika jina la Yesu, nguvu ya uzazi, nguvu ya uzazi, kama ambavyo waliwakuta wanawake wa Kiebrania wanakwisha kujifungua, ndivyo ambavyo namtangazia adui akukuta umeshajifungua na mtoto ni mzima.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa,
Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya uzazi juu ya tumbo lako, ndani ya tumbo lako, ndani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
na kupaka mafuta na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu, kibali kikatokea, kibali kinatokea juu ya huduma yako katika jina la Yesu.
Laana ya ukoo, laana ya ukoo itoke katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Pokea katika jina la Yesu.
Katibu, sogea, sogea katibu, sogea katibu.
Nimesema kama unajua wewe una mtoto, una watoto,
Huyu ni mkeo, hebu weka mkono wako wa kuume tumboni mwake katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
nyosha mikono yako juu. Una watoto wangapi?
Ninaamuru nguvu na uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu kwa damu ya Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu ingie ndani, nguvu ya uzazi ingie ndani, hakuna kitakachokufa katika jina la Yesu Kristo.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha. Baba, katika jina la Yesu, naomba juu ya uzao wako, neema juu ya uzao wako, neema ya ushindi juu ya familia yako kwa jina la Yesu.
Roho ya uharibifu na haina mamlaka katika uhai wa Mungu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Ninaikataa mauti, ninaikataa kwa damu ya Yesu.
Pokea nguvu ya neema.
Roho ya kuharibu haina nafasi juu yako.
Pokea nguvu ya neema kwenye uzao wako.
Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Atainuka jabasi kwenye uzao wako. Atainuka watoto.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya neema.
Yes, receive right now, receive right now.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
I proclaim the power of the Holy Ghost. I proclaim the power of the Holy Spirit.
Juu ya uzao wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
To in the name of Jesus.
Mafuta ya Roho Mtakatifu
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Receive right now. Few days, you are the mother in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Siku chache zijazo, wewe nakutangazia, unakwenda kuwa mama anayenyonyesha katika jina la Yesu.
Neema inakaa juu yako. Neema ya ushindi kwenye ndoa. Neema kwenye watoto.
Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, aliyekushika yeye anakwenda kuwa baba kwa mamlaka ya damu ya Yesu, maana nguvu ya Mungu
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu.
inakwenda kuumba jambo jipya
Utafanyika mama bora kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kwenye watoto wako itatokea adabu, familia yenye adabu na heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila maagano yote na yasukuma mbali, maagano yote ya kuachia kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hii mikono itanena katika jina la Yesu.
Neema ya Mungu ikufunike, neema ya Mungu ikufunike.
Nyosha mikono yako katika jina la Yesu Kristo.
Unapotembea neema ya Mungu ikufunike. Uchungu unapokuja, neema ya Mungu ikufunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, natamka neema juu ya mama huyu, uzao wake wabarikiwe, wajukuu wake wabarikiwe.
Chupa inapopasuka, neema ya Mungu ikufunike kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hakuna laana juu ya watoto wake, hakuna machozi juu ya uzao wake.
Pokea neema
Baba Mungu, ninakataa watoto wake kumletea machozi.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Rapo shakaraba basendere
Kwa jina la Yesu.
kerebo sakaraba basakaraba.
Amen.
Nakataa watoto wake kumletea machozi.
Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe
Pokea nguvu ya neema kwa jina la Yesu kwenye uzao wako, watoto wako wakawe heshima.
ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu.
Oh, wajukuu zako wakawe heshima, wasife kabla ya wakati.
Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natamka nguvu ya neema juu yako sasa.
Baba, ninaachilia neema kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Shika tumbo lako mama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ikawepo nguvu ya ulinzi. Adui aliyejipanga kuharibu akili na ufahamu na afya, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawatenga na laana za ukoo, ninawatenga na maagano ya ukoo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila watoto waliotoka huko wamebarikiwa kwa jina kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kama yupo
Wakapokea nguvu, wakapokea nguvu na uwezo, nguvu na uwezo.
namrejesha kwa jina kama kuna
Ninavunja nira za ukoo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wakawe huru.
narudisha kwa jina. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Martha, nakuomba njoo, njoo Martha, njoo Martha.
Baba Mungu, nabariki uzao wa mama huyu, neema inakaa juu yake sasa. Watoto wake hawataleta machozi juu yake, hatalia huyu mama.
Yes, asante Yesu. Njoo mama mchungaji,
Baba, nafuta ya machozi, neema yako inafunika sasa, Jina la Yesu Kristo aliye hai, anakwenda kufurahia uzao wake.
simama Katika jina la Yesu.
Natamka baraka ya uzao, natamka baraka juu ya uzao wake.
Huyu ni mtumishi wako, amekutumikia, lakini nimeona machozi anayalilia kwa ndani, anayalilia kwa ndani.
Mama anakupaka mafuta, nasema hivi, mafuta yanakaa juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe ufutaye machozi, shika tumbo lake, shika tumbo lake.
Nasema hivi,
Inataka kuumba jambo jipya kwenye tumbo,
katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
inataka kuumba jambo jipya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tumbo lako limejaa roho ya mauti, ninaing'oa roho ya mauti katika jina la Yesu.
nawaita mbali watoto wako, nawaita kutoka mbali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aliyepotea namrejesha kwa jina la Yesu.
Tumbo lako la uzazi likapokea neema ya Mungu, likapokea uwezo katika jina la Yesu.
Neema ya Bwana kwa jina la Yesu,
Roho ya mauti itoke ndani kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Haya, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Toka roho ya mauti, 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 toka roho ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu.
Na kupaka mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya ushindi, mafuta ya kulea.
Ndoa yako, ndoa yako, ndoa yako ikapokee neema, ndoa yako ikapokee neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mikono yako inakwenda kupaka utawalea wajukuu, utawalea wajukuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Huduma yako ikapokee neema, huduma yako ikapokee neema, ndoa yako ikapokee neema.
Utawalea wajukuu katika jina la Yesu.
Na mume wako aliye mbali anakwenda kupokea neema.
Utafurahia uzao wako.
Moja, ninapokamata mwili huu, ninapoondoa laana ambayo imekalia mwili huu, ninapoiondoa mauti kwa jina la Yesu, ikapokee.
Mikono yako itawapakata wajukuu wa kutosha hata kizazi cha tatu katika jina la Yesu Kristo.
Popote pale alipo, popote pale alipo, popote pale alipo, ninakuunganisha, ninakuunganisha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, mkapokea nguvu,
Nyosha mikono yako juu. Pokea neema katika uzao wako. Katika uzao wako wanakwenda kuinuka matajiri.
nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu kwenye uzazi wenu, nguvu kwa watoto wenu.
Nyosha mikono yako juu. Katika uzao wako kuna watoto watainuka watakao kusaidia.
Bwana na watoto amewaweka kwa ajili yenu, nami ninaomba rehema kwa makosa ya kwanza ambayo yalitendeka katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia upako
Neema ikutakase, neema ikutakase kwa upya, neema ikufanye kwa upya, neema ikutakase tumbo lako.
unafunika uzao wako. Kuna watoto wanainuka watakao kusaidia.
Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu
Nasema hivi, kwenye uzao wako kuna watoto wanainuka watakao kusaidia.
ikafanya operation kwenye tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu,
Yamkini kuna wengine wamekimbia mpaka wameshinda kukusaidia, wanahangaika.
damu ya Yesu ifanye operation.
Sasa ninaachilia nguvu.
Yes, yes, I command the Holy Spirit operation.
Pokea nguvu kwenye uzao wako.
The operation right now.
Pokea nguvu kwenye uzao wako.
I operate your womb.
Pokea, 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 pokea.
I operate your womb in the name of Jesus.
Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu.
I operate in the name of Jesus.
Pokea upako, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I operate in the name of Jesus. I operate by the power of the Holy Spirit. Katika jina la Yesu, pokea muujiza, pokea nguvu.
Watoto wako waliokukimbia na wageuza moyo sasa, ambao wakujali na wageuza moyo,
Na hii sio maneno, udhihirisho, udhihirisho utakuwepo majira kama haya makali katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
wanarejea nyumbani katika jina la Yesu. Achia moyo wa kukukumbuka. Walioko mbali wanakukumbuka.
Kwa damu ya Yesu ukapokea kibali, ukapokea neema.
Roho Mtakatifu, hebu ni mafuta. Pokea mafuta, pokea mafuta, mafuta, mafuta.
Mbingu zimekuona, mbingu zimekuona, na Mungu anataka kufanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Uzao wako na upaka mafuta ya Roho Mtakatifu, na upaka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu alikuja tuwe na uzima katika maeneo yote, nami ninatamka uzima, ninatamka uzima kwenye tumbo lako, ninatamka uzima kwenye ndoa yako, ninatamka kwa jina la Yesu.
Wapo watakao kujengea nyumba. Wapo wanaojenga nyumba, wapo watakaojenga nyumba. Mama, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Una watoto wangapi?
Na Mungu akaachilia upendo ndani yako na mume wako.
Una watoto wangapi? Usiondoke. Una watoto wangapi?
Ulikuwa umeanza kukata tamaa, yamkini machozi Bwana anayafuta leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Una watoto wangapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Uko na mtoto mmoja.
Hapa ni mahali pa ardhi ya wazazi wako na mababu zako, ardhi walipofukia kitovu chako.
Sasa huyu anakwenda kufanyika msaada. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono. Huyo huyo mmoja naona anakwenda kukutumia.
Ninaamuru kila hatima ambayo imefukiwa chini,
Kwa niaba ya mtoto wako, kwa niaba ya mtoto wako aliyoko pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea upako kwa jina la Yesu, pokea uwezo.
Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umejaa nguvu, umejaa uwezo. Yesu,
Pokea haya mafuta, haya mafuta yanakwenda kukubadilisha katika jina la Yesu.
tendee mama huyu, tendee mama huyu sawasawa na mapenzi yako, ili jina lako lipate kuinuliwa kwa damu ya Yesu.
Atafanyika msaada katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu, ninatamka kibali juu ya uzao wa mama huyu.